Akiongea maneno mengi sana, lakini hapa hatakuwa na mengi, ataongea kidogo tu. Anaitwa Moses Kuria. So, mnajua Moses Kuria ni mtu mrefu sana, kwa hiyo hii microphone ipande hapa juu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Papa Parokio, Mheshimiwa rafiki yangu Owen Baya, makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na waheshimiwa wenzangu. Unajua sikuwa nataka kuongea kwa kanisa. Kawaida yangu siongeagi kwa kanisa, naongeanga huko nje. Lakini kidogo Papa Parokio, mimi nimesikiza mahubiri yako sana sana pahali ulisema kwamba sisi wanasiasa tukienda katika zile workshop ama semina zetu tubebe pia viongozi kadhaa wa kiroho. Nikakumbuka mimi mwenyewe nilikuwa altar boy kama hawa vijana wako hapa. Kwa hivyo pia nakuanga nimesimamia idara zote mbili. Kwa hivyo leo nikiongea naongea kama Mkatoliki, kama altar boy na pia kama mwanasiasa. Kwa salimu kutoka Kiambu, kaunti ya rais wetu Uhuru Kenyatta. Mimi naitwa Moses Kuria, wale hawanijui, mbunge wa Gatundu ambaye pia namsimamia rais. Ningetaka tu kusema neno moja. Tangu mwaka wa 2002 mimi mwenyewe sijawahi kuwa katika upande mmoja wa kisiasa na kiongozi yote ambaye ni wa kuchaguliwa katika kaunti ya Kilifi. Nikiona nimesimama hapa na Mheshimiwa Owen Baya na Mheshimiwa Aisha Jumwa. Najua huwa Aisha Jumwa pia kuna wakati miaka iliyopita kidogo tulikuwa tumeshikwa na yeye. Yeye akitetea upande mmoja wa kisiasa na mimi upande mwingine wa kisiasa. Na wakati huo tulikuwa tunafikiria haiwezekani. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kuona niko hapa tukiwa na Owen Baya na Aisha Jumwa, na saa hii tumegundua ya kwamba kumbe hatuna tofauti, kumbe hatuna matatizo. Mimi nilikuwa nafikiria ati watu wa kwetu wananunua unga shilingi fulani na watu wa Kilifi shilingi fulani. Nilikuwa nafikiria kwamba ile njaa inamkula mtoto wa kwangu Gatundu ni tofauti na inayokula mtoto wa hapa Kilifi. Asante Makamu wa Rais kwa kuunganisha nchi. Asante Makamu wa Rais kwa kutuleta pamoja kujua kwamba hakuna njaa ya Kilifi na njaa ya Kiambu. Na tumejua ya kwamba kumbe wale walikuwa wanaeneza kasuba kwamba sisi ni tofauti, kumbe wao ndio shida. Lakini tutawasamehe na tutaombea, na tunasema kwamba huruma na baraka ya Mwenyezi Mungu pia iwaangukie, wafungue macho na waone Kenya mpya ambayo haina makabila, haina dini, haina maeneo ambayo tunataka kujenga. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Asante sana Moses, asante sana.